Hatua sita za ukuaji katika biashara. Kama tunavyojua, kitu chochote kile katika ukuaji lazima kiwe na hatua za ukuaji, kitu chochote kile. Sasa leo nataka tuongelee hatua sita za ukuaji katika biashara. Hatua ya kwanza ni hatua ya utulivu, instability kwa Kiingereza wanasema hivyo. Hii ni ile hatua ambayo biashara yako inakuwa inajitafuta, kile kipindi ambacho unakuwa umeanza biashara. Ni kile kipindi ambacho hata biashara inaweza isiweze hata kujihudumia yenyewe, kulipa zile bili ndogo ndogo kama bili za umeme, bili hata za kodi, au kama pia kuna bili za maji, usafi. Ni kile kipindi ambacho unakuwa unaanza, kipindi cha utulivu, biashara yako inakuwa imetulia. Lakini kipindi cha pili au level ya pili ni level ya kuto kuonekana, invisibility. Hiki ni kile kipindi ambacho hata uwe na bidhaa nzuri kiasi gani, hata uwe unafanya vizuri kiasi gani, watu hawawezi kukupa fedha kwa sababu hawakujui. Hawawezi kukutafuta kwa sababu hawakujui. Ni kipindi ambacho watu hawawezi kukupa fedha kwa sababu hawajakupa muda, na hawawezi kukupa muda kwa sababu hawajakupa attention. Hivyo vyote hawawezi kukupa kwa sababu haujulikani, bado biashara yako haijajulikana kwa watu. Lakini hatua ya tatu ni ile hatua ya kuingia sokoni, au kwa Kiingereza wanasema marketability. Ni kile kipindi ambacho watu tayari wanazijua bidhaa unazoziuza, watu wako tayari kuja kununua kwako. Kile kipindi ambacho unafanya mauzo kwa wingi, ni kile kipindi ambacho pia wateja wako wanaweza wakawaagiza marafiki zao kuja kununua kwako. Tunasema unaweza ukapata referral za wateja. Kile kipindi ni kipindi ambacho unakuwa umeingia sokoni. Hiyo ni level ya tatu. Lakini level ya nne ni level ya kuaminika, credibility. Ni kile kipindi ambacho wateja wanakupenda, wanakujua na wanatamani kununua kwako kwa sababu unaaminika. Na siku zote watu huwa wanapenda kununua kwa watu wanaoaminika. Level ya tano ni visibility, level ya kuanza kuonekana. Ni kile kipindi ambacho tayari watu wanakujua, wanakupenda na wanahitaji pia kununua kwako, lakini wakihitaji bidhaa yoyote ambayo unauza, mtu wa kwanza kuwajia kichwani ni wewe. Yaani wakihitaji kitu chochote kile, kwamba tunataka kununua kitu fulani, mtu gani anauza hiki kitu, ni wewe ambao utakuwa unaapia kwenye mind zao. Ni kile kipindi ambacho unatakiwa kuwa available kwenye mitandao ya kijamii, unatakiwa upatikane kwamba kile ambacho unatakiwa kwamba mtu akija Insta anakukuta, akija Facebook anakukuta, akienda YouTube anakuta video zako. Unatakiwa uonekane kwa sababu ni level ya kuonekana. Lakini kitu kingine cha kuongezea hapa, inatakiwa utumie nguvu kubwa, hutakiwi kutumia nguvu kubwa sana kutafuta wateja, bali inatakiwa utumie nguvu kubwa sana kutengeneza maudhui, kuboresha biashara yako, kuboresha huduma yako, ili usitumie nguvu kubwa sana kutafuta wateja, bali wateja wakutafute wewe kwa sababu unaonekana. Lakini level ya mwisho ni level ya umashuhuri, celebrity. Ni ile level ambayo unakuwa tayari wewe ni biashara yako ni kubwa, una uwezo wa kuchagua kwamba hapa nifanye kazi na nani, kwa muda gani na kwa wakati gani, kwa sababu tayari watu wanakujua. Unaweza ukaenda mbali zaidi kukachagua hata aina ya wateja. Ni kile kipindi ambacho unaweza ukachagua kwamba mimi bidhaa zangu nitakuwa naziuza kwa bei fulani, kwa sababu tayari watu wanakujua. Nitakupa mfano mdogo. Hata iPhone wakitoa simu zao wanajipangia wao bei na watu wanajaa kwenda kununua. Tunaona hata tunaweza tukaenda mbali hata kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga, wakitoa jezi watu wako tayari kukimbilia kununua kwa bei yoyote ile, kwa sababu tayari wako kwenye level ya celebrity. Kwa hiyo swali ninalotaka nikuachie hapa, wewe kama mfanyabiashara uko katika level gani? Na je, unafurahia kubaki katika hiyo level uliopo? Kwa sababu siku zote katika biashara haijalishi unamjua nani, haijalishi unajua nini, ila ili uweze kufanikiwa inategemea ni nani anakufahamu. Sasa swali nataka nikuulize, je, uko tayari kuendelea kubaki hapo ulipo na unafurahia kubaki hapo ulipo? Kama haufurahi na kama haujisikii kuendelea hapo ulipo, dawa ni ndogo tu. Endelea kufuatilia mafundisho haya ili tuweze kukutoa level moja kwenda level nyingine, kwamba hata ikitokea katika biashara kwamba mtu yeyote akitaja kitu chochote tu, kwa mfano nikitaja ni aina gani ya soda unaijua, Soda inayokujia ya kwanza kichwani kwako ni Coca-Cola, ni kwa sababu ni mashuhuri. Kwa hiyo hata wewe pia inawezekana biashara yako kwenda sehemu moja, kutoka sehemu ya chini kuja sehemu ya juu, kwa sababu ili mtu akihitaji kitu chochote tu, wa kwanza kukujia kichwani uwe ni wewe. Asante na karibu tena, endelea kufuatilia ili uzidi kujifunza.